Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Ayawi ayawi, mambo yamekwiva. Ligi kuu ya soka ya Tanzania bara inaelekea kuweza kuanza. Siku sio nyingi utakwenda kushuhudia zile mbilinge mbilinge za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Vurugu zote utaweza kuzishuhudia ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu huu mwingine tena, ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kujiandaa mapema kabisa vilivyo, ukiweza kushuhudia katika usajili, wameweza kufanya sajili zao mapema vizuri kabisa, ukiweza kushuhudia sajili ambazo wameweza kuzifanya mpaka sasa zinazidi kutisha. Ila kabla tujaendelea, nikupe taarifa ya kwamba leo kuna chuma kingine saa 6 usiku Yanga wanakishusha kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Utaenda kujua ni mchezaji gani mkubwa kabisa ambaye anakwenda kutambulishwa ya leo. Nikukumbushe ya kwamba ili uendelee kupata taarifa zetu zaidi kemkem kama hizi za moto kweli kweli, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu tuliloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Nakwambia kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupokea taarifa zetu kokote unapokuwepo, uwe Nachingwea, Tunduma, Tanga, Mozambiki, uwe Marekani, uwe Nairobi, wapi popote duniani, kwamba unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu. Subscribe na bonyeza alama ya kengele sasa hivi ili usisahau baadaye ukaanza kupitwa na mambo ya moto kweli kweli. Kama unavyoshuhudia sasa hivi hapa katika screen yako, umeweza kumuona hapo, huyo ni Dickson Job akiwa anafanya vipimo tayari kwa kuweza kusubiri zile shughuli za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Huyu anayefuata hapo unayemuona ameweka mkono anampima, huyu ni Chadrack Boka, beki mpya wa klabu ya Yanga ambaye ameweza kusajiliwa kwa siku ya jana, ambapo huyu ametoka kule, anazungumzia FC Lupopo ya kule DRC ya Congo. Ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya Yanga. Hatari kweli kweli, unaambiwa huyu anakuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ameweza kumaliza mkataba wake. Huyo mwingine hapo ni Kibabage akiwa anatabasamu kabisa, naona na pia na Dennis Nkane bado yupo kikosini akifanyiwa vipimo. Lakini taarifa njema ni nyingine ni kwamba Yanga wanadondoka pale Afrika ya Kusini, ukiweza kushuhudia wakienda kucheza mashindano makubwa ya Toyota ambapo wameweza kualikwa kule Afrika Kusini, huku mwenyeji wao akiwa ni Kaizer Chiefs, moja kati ya timu kubwa kabisa. Engineer Hersi anazidi kuupiga mwingi kweli kweli. Toyota katika mashindano ya Toyota Stadium huko Afrika ya Kusini itakuwa tarehe 28 ya mwezi wa 7 ambapo watacheza mchezo Yanga watacheza mchezo katika mchuano wa kwanza wa kombe la Toyota dhidi ya Kaizer Chiefs utakaocheza katika uwanja wa Toyota mjini huko Bloemfontein, Afrika ya Kusini mnamo tarehe 28 2024. Kama Young African tumefurahi kupata mwaliko huu kushiriki michuano ya Toyota Cup 2024. Mechi hii inaendeleza uhusiano kati ya timu zetu mbili kubwa barani Afrika ambayo ilianza mwaka jana tulipoalika Kaizer Chiefs kushiriki maonyesho yetu mechi ya kirafiki itwayo Wiki ya Wananchi. Tumefurahishwa na mwaliko huu na tunaahidi kutoa mechi ya ushindani ambayo itatusaidia kujiandaa kwa msimu mpya wa 2024-2025. Rais wa Yanga Engineer Hersi akiweza kufunguka hilo juu ya kuweza kucheza mechi hiyo kubwa kabisa. Sasa kama nilivyokuambia, maandalizi ambayo wameweza kuyafanya Yanga mapema kabisa, utakwenda kushuhudia tayari na kikosi cha klabu ya Yanga kwa macho tu kimeweza tayari kuweza kutabiriwa, ambapo golini atakuwepo Djigui Diarra akiendelea, huku Atola Yao Kouassi kama beki namba 2, beki namba 3 ndo Chadrack Boka, namba 4 atakutana na Dickson Job, namba 5 Ibrahim Bacca, namba 6 atakuwepo Khalid Aucho, namba 7 pengine atakaa Pacome, huku namba 9 Prince, namba 8 atakuwepo unazungumzia Max Nzengeli, huku namba 9 atakuwepo Dube, namba 10 Aziz Ki na namba 11 pengine anaweza akatokea Clatous Chota Chama. Hatari kweli kweli, safari hii unaambiwa mambo yanazidi kuwa mambo kweli kweli.
Unaambiwa mashabiki wanatamani Aziz Ki, Chama na Pacome Zouzoua na Max Nzengeli wote waanze kwa pamoja, na mbele yao asimame Prince Dube. Miguel Gamondi anaweza kujikuta akifanya kosa kwa kuwaanzisha wote kwa pamoja. Wakati mwingine ukiwaanzisha mastaa wote kwa pamoja, timu inakosa uwiano. Wachezaji hao wenye vipaji wanapaswa kulindwa na wachezaji wenye kaliba ya ukabaji na matumizi mazuri ya nguvu. Real Madrid waliwahi kutengeneza timu ya ndotoni kama hii, wakaishia kuwa kichekesho kutokana na ukosefu wa uwiano kati ya ukabaji na ushambuliaji. Florentino Perez kwa pamoja aliwachukua David Beckham, Zinedine Zidane, Luis Figo, Raul Gonzalez na Ronaldo de Lima, akataka wote wacheze kwa pamoja. Waliita Galactico, waliishia kuambulia vichapo vya mara kwa mara kwa sababu timu ilikosa wakabaji. Mbaya zaidi, akaamua akamuuza Claude Makelele kwenda Chelsea baada ya kugoma kumuongeza mshahara. Perez alikuwa na sababu zake za kibiashara zaidi kufanya hivyo ili mauzo ya jezi yaongezeke, lakini pia mashabiki waendelee kununua tiketi kwa wingi ili kuiona timu hiyo ndotoni ikisakata soka. Hata hivyo, mpango mzima ulishindikana kutokana na wachezaji wengi mastaa kutokuwa na wakabaji sana uwanjani, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kiliwagharimu walinzi. Gamondi kama kocha mwenye akili timamu sio lazima waanzishe wote pamoja, hasa katika mechi kubwa ambayo Yanga nao watalazimika kukaba. Kinachopaswa ni kufanya ni wachezaji ni wengine kuanzia nje kwa ajili ya kuingiza wachezaji watakaoweza kufanya kazi chafu ndani ya uwanja. Unaona bana, ushauri ni mkubwa kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga juu ya kuweza kuangalia ni nini ambacho kinachokwenda kutokea. Unaambiwa Azam pengine wanaweza kufanya jambo lao, unaona bana, juu ya usajili ambao wanataka kufanya juu ya Faisal kwenda Simba. Lakini taarifa nyingine ambayo imethibitishwa kabisa ni kuhusiana mabingwa wa nchi Yanga wamethibitisha kunasa saini ya kipa Komei Abubakar Komei rasmi akitokea EF. Kipa huyo mwenye umri wa miaka 25 anakwenda kuungana Djigui Diarra na Abu Twalib Msheri katika kulinda lango la klabu namba 16 kwa ubora barani Afrika. Hapa tunazungumzia si nyingine bali ni klabu ya Yanga ambao wanakwenda kuweza kucheza. Hatimaye baada ya kumsakama kwa miaka mingi, Yanga wamempata mtu wao Clatous Chama, mwamba wa Lusaka. Afadhali amekwenda Yanga. Tulichoshwa na uvumi wa kila siku kuhusu Chama kwenda Yanga. Hata mashabiki wa Simba walichoshwa na uvumi huu. Kuna tafsiri nyingi kwa Chama kwenda Yanga. Kwanza kabisa, kunaifungulia milango Simba kutengeneza timu ambayo haina mfalme mmoja kubwa klabuni. Walimwacha Chama akawa mkubwa kupita kiasi. Nadhani endapo nadhani kwamba wapo ambao hadi sasa hawaamini kuwa Chama amekwenda Yanga. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Simba Yanga wanakuambia kwamba Baleke ndo anayekwenda kufata mapema kabisa, utakwenda kushuhudia baada ya sajili zingine zote kuweza kufanyika. Sasa ni zamu ya Jean Baleke, Otos Baleke akitajwa kuweza kujiunga na kikosi cha klabu ya Yanga. Unaambiwa usilale, weka bando, hakikisha saa 6 kamili usiku unakuwa uko macho ukisubiri kuweza kuona mwamba Jean Baleke akiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaambiwa kwamba anakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ambako ripoti ya kocha Gamondi iliweza kueleza kwamba ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kuweza kuwaona wakiwa katika safu ya ushambuliaji, na pengine Yanga hawakuwa na lengo la kumsajili Baleke, lakini kutokana kumkosa Jonathan Sowah kutoka kule Medeama ambaye alikuwa akicheza wale alipokutana na klabu ya Yanga, lakini baadaye alitimkia kule nchini Libya katika klabu ya Al Nassr, lakini inaelezwa kwamba akawa hana kiwango kizuri cha kuweza kuwalizisha matajiri yao wa Jangwani, hivyo basi wakaona kabisa kwamba hawezi kufaa kwenye timu yao, na ndio maana wakaweza kumuondosha. Sasa tusubiri, weka maoni yako hapo chini, afu baadaye kwenye mida ya saa 6 tukutane hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Na kukumbusha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ni muhimu kabisa, kwa sababu taarifa zote unakuwa unazipata, unakuwa ni moja kati ya wajanja ambao wanapata taarifa kwa uhakika.